Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 17 wakiwemo Watanzania watatu waokolewa kati ya 27 katika tukio la kuzama kwa meli DRC. Serikali yaahidi viwango vya ubora wa bidhaa na huduma unalingana kwa nchi zote za bara la Afrika. Na katika habari za kimataifa, watu 94 wafariki dunia nchini Msumbiji baada ya boti kupinduka.
Watu 17 kati ya 27 wakiwemo Watanzania watatu wameokolewa katika tukio la kuzama kwa meli ya MV Mamani Benita ambayo ilizama siku ya jana Jumapili katika eneo la Kabimba nchini Congo DRC, ikiwa inafanya safari yake kutokea mkoani Kigoma Tanzania kuelekea mji wa Kalemie mjini Congo DRC. Taarifa iliyotolewa na shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC imeeleza meli hiyo ambayo ilianza safari tangu Aprili 6 kutokea Kigoma ilitakiwa kufika nchini Congo DRC asubuhi ya Aprili 7. Taarifa yake Isaac Iron Isaac.
Ni zaidi ya masaa 24 sasa tangu taarifa ya kuanza kutolewa na wavuvi kuhusu kuzama kwa meli ya MV Maman Benita, lakini hadi sasa chanzo cha tukio hilo hakijajulikana. Shughuli ya uokozi ilianza kwa wavuvi ambao waliona meli hiyo ikizama na kufanikiwa kuokoa mtu mmoja raia wa China, kisha kutoa taarifa kwa mamlaka za nchini Kongo DRC. Hadi kufikia majira ya saa 1 kamili usiku wa jana, TASAC wanaeleza idadi ya watu 17 wakiwemo Watanzania watatu, Wachina wawili na Wakongo 12 walikuwa wameokolewa, ambapo nahodha akijumuishwa katika idadi hiyo. Shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC imeeleza tayari wataalamu wa uokozi kutoka Tanzania wameshaelekea eneo la tukio kubaini idadi ya watu 10 waliobaki ikiwa wapo hai au walishapoteza maisha. Meli MV Maman Benita ilikuwa na jumla ya abiria 27 ambao ni pamoja na Watanzania watano, raia wa China 4, raia wa Kongo 16, raia mmoja wa Kenya pamoja na mtoto mdogo.
Ni taarifa yake Isaac Iron Isaac. Wakulima wa miti katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera wamepatiwa elimu maalum ya kulima kilimo cha miti chenye tija, lengo likiwa ni kuongeza thamani ya zao hilo na kukuza uchumi wa wakulima. Zena Abdallah ana taarifa zaidi.
Mhifadhi misitu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS wilaya ya Misenyi Mrisho Juma ameeleza kuwa wamefanya uamuzi huo wa kutoa elimu maalum ya kulima kilimo chenye tija baada ya kubaini kuwa wananchi walikuwa wakipanda miti kiholela bila kufuata utaratibu.
Kuwa na mazao ya misitu ambayo ni bora yaliyozalishwa na kukuzwa katika misingi ya kitaalamu itaongeza ubora na ufanisi wa kilimo cha zao ya misitu. Kwa hiyo tumewaita wananchi hawa tukiamini kwamba wataenda kuwa chachu ya mabadiliko katika uzalishaji wa mazao ya misitu ili kuwa na kilimo cha miti chenye tija kuliko kilimo ambacho kilichopo sasa hivi.
Kwa upande wake, mwezeshaji katika mafunzo hayo Evelyn Kaaya amewataka wananchi kufuata sheria za upandaji miti ili kupata tija wakati wa mavuno.
Umbali unaotakiwa ni umbali wa mita 3 kwa urefu na kwa upana pia ni mita 3 kwa miti ya misindano. Na pia kwa miti ya mikaratusi ni mita 3 urefu na mita 3 upana.
Baadhi ya wakulima ambao wameshiriki mafunzo hayo ya upandaji miti wamesema awali walikuwa wakipanda miti bila kufuata utaratibu, hali iliyowasababishia hasara.
Tulikuwa tunapanda miti kwa kutumia vipimo vya kawaida tulivyokuwa tumezoea, unapanda unavyotaka na unajaza shamba miti mingi ambayo haitanenepa, haitakupa matunda mazuri. Lakini kutokana na vipimo ambavyo TFS wametuelezea ni kwamba mti unanenepa, na tumeona mifano katika baadhi ya mashamba, miti imepandwa kwa nafasi na imenenepa, imerefuka. Kwa hiyo ukikata mti mmoja unapata mbao nyingi, na kama ni kuuza utapata pesa nyingi.
Nilivyoipata semina na mimi nimeifurahisha kwenda kujumuika na wenzangu kuwawezesha jinsi ya kupanda miti.
Sambamba na kupewa elimu ya masuala ya miti kwa wakulima hao, pia wametakiwa kujikita katika ufugaji wa nyuki kwa kutundika mizinga katika miti hiyo ili wasaidie kujikwamua kiuchumi.
Ni taarifa yake Zena Abdallah.
Chama cha ACT Wazalendo kimemwomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulitembelea eneo la Rufiji kutokana na kile walichodai uwepo wa mafuriko yanayotokana na kufunguliwa kwa maji kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere, huku wakiitaka serikali kupeleka wataalamu kwa ajili ya tathmini ya madhara yanayoweza kutokana na zoezi hilo. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo na wanahabari jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu kivuli wa chama cha ACT Wazalendo Isiaka Mchinjita amesema hali ya mafuriko katika eneo la Rufiji inatishia maisha ya wakazi wa eneo hilo kutokana na uwepo wa maji mengi katika bonde la Rufiji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kwa sasa pamoja na maji yanayotoka katika bwawa la Mwalimu Julius Nyerere. Hivyo ni vyema Waziri Mkuu wa Tanzania akafika ili aone hali ilivyo na kuchukua hatua ili kukabiliana na madhara yanayoweza kujitokeza hapo baadaye.
Aende akaone hali halisi na aweze kutoa mwongozo wa nini kinachopaswa kufanyika. Simemkuta waziri wa TAMISEMI amekwenda pale, ndio mbunge wa pale, amekwenda kuwaambia wananchi kwamba yeye analeta mbegu, analeta milioni 40 na anasema ataongeza hela ili walete mbegu, wananchi mafuriko yakiondoka wapande tena mazao yao. Maji yale yataendelea kuachiwa. TMA wanasema mvua ni nyingi, mabwawa yote yameshajaa, bwawa letu limeshajaa na mvua zinakuja, ardhi ile italimika tena lini? Kwa ni kukwepa wajibu, na ndio maana unamsikia badala ya kusema custodian wa maafa anakuja, waziri mkuu ametuma kikosi, anasema Rais Samia ametuma kikosi maalum kije huku. Rais Samia sio custodian wa sheria ya maafa. Custodian wa sheria ya maafa ni waziri mkuu, na ndio maana tunataka waziri mkuu aende, na kwa sababu tulitaka aende kwa sababu yeye hivi sasa yupo kwenye session ya budget na wizara yake ndio inahusika pia na masuala ya maafa, akaone hali halisi anapokwenda kuhitimisha bajeti hii.
Kuhusu maeneo mengine ya uchambuzi katika mjadala wa bajeti unaoendelea kwa sasa, Mchinjita amesema chama hicho pia kimebaini upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na walimu, huku pia akieleza kupanda kwa gharama za juu za maisha hususan katika mahitaji muhimu, ambapo ameitaka serikali kuchukua hatua ikiwemo kujenga vyumba vya madarasa 24,000 kila mwaka sanjari na kuajiri walimu wapya takriban 35,000 ili kukabiliana na upungufu huo.
Tunafahamu kwamba Jumatano iliyopita tarehe 5 Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa aliwasilisha hotuba yake ya mapendekezo ya bajeti kwa mwaka mpya wa fedha kwa wizara yake, kwa maana ya waziri mkuu pamoja na bunge. Sisi tumeona kuwa kwa sehemu kubwa sana hotuba ya waziri mkuu haijakidhi matakwa ya Watanzania kwa sasa, haijajibu changamoto ambazo Watanzania wanazipitia. Na kwa hiyo tunatumia fursa hii kuonesha maeneo 7 muhimu ambayo tunadhani hotuba ya waziri mkuu ilipaswa kuyapa kipaumbele. Sasa eneo letu la kwanza ni eneo la hali ngumu ya maisha. Tunafahamu kuwa taifa letu linapitia au linakabiliwa na ugumu wa maisha unaotokana na kupanda kwa gharama za bidhaa muhimu.
Hata hivyo, chama hicho kimebainisha kuwa hakitoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa endapo utasimamiwa na TAMISEMI kama serikali haitopeleka mswada bungeni wa sheria ya usimamizi wa uchaguzi, huku wakitaka pia kuondolewa kwa tozo 5% katika tozo za mafuta ili kupunguza ukali wa gharama za maisha.
Serikali imefungua mfuko maalum kwa ajili ya kuweka fedha ya watu wenye ulemavu, lengo likiwa ni kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum ya fedha hizo. Mpaka sasa tayari zimefikia kiasi cha shilingi bilioni 1 katika mfuko huo. Josephine Kaponya kutoka Dodoma ametuandalia taarifa.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, na kueleza kuwa serikali imefanya jitihada mbalimbali katika kuwahudumia watu wenye ulemavu na wao kama wizara wataendelea kufanya jitihada mbalimbali kwa kuzingatia watu wa kundi hilo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya kukabidhi mitungi 200 kwa watu wenye ulemavu mkoani Dodoma iliyoandaliwa na mbunge wa viti maalum Hadija Taya, Mheshimiwa Katambi amesema kilichofanyika ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akikifanya kwa watu wenye ulemavu, ikiwemo kusikiliza na kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wenye ulemavu.
Zingatio kwa watu wenye ulemavu vivyo hivyo tunafanya hivyo. Lakini zaidi ya hapo pia tumeendelea Kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata nafuu kwenye vifaa saidizi. Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha kubali, tumefungua akaunti maalum kwa ajili ya mfuko maalum wa watu wenye ulemavu. Hadija Taya amefanya kazi hiyo, mpigeni makofi. Na tumefungua akaunti maalum BOT, na fedha tayari tuna shilingi bilioni 1 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum Hadija Taya ameiomba serikali kurejesha 2% ambayo anaamini kuwa ni ukombozi wa watu wenye ulemavu katika kujikwamua kimaisha na kiuchumi.
Watu wenye ulemavu wanatamani warudishiwe 2% ili waweze kujikwamua na maisha na uchumi wao binafsi. Ile 2% inatusaidia sana. Lakini jambo jingine, kwa sababu wanasema mfalme anapokuwepo ni lazima useme na mengine, basi naomba niseme kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, jambo jingine ambalo ninakuomba leo hapa, halmashauri zenu wanatakiwa watambue kwamba tunahitaji mahitaji mengine katika halmashauri zetu.
Naye mwakilishi wa Mufti Shehe Halithi Nkusa amewasisitiza Watanzania na hususan Waislamu kutoa mahitaji mbalimbali kama alivyofanya mbunge Keisha, huku mkurugenzi wa elimu na dawaa kutoka BAKWATA Dodoma akieleza kufurahishwa kwa jambo hilo kushirikisha watu wenye mahitaji maalum.
Umewaambia wenye uwezo, wenye vyeo, matajiri, wazima kwamba watazameni wenye mahitaji. Lakini kwa upande mwingine umewaambia wale ambao wao wanaona wana uhitaji, wanaona ni walemavu wao.
Hii sio kazi ndogo, kazi hii sio ndogo, ni kubwa. Kwa ukubwa wake huu, tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah amlipe thawabu nyingi kabisa na malipo makubwa hapa duniani na kesho akhera.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wabunge mbalimbali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wenye mahitaji maalum.
Mkutano wa kimataifa wa wanawake viongozi katika sekta ya afya umemalizika huku wakiazimia wanawake kuongeza uwajibikaji, ushirikiano pamoja na utayari ili kuongeza idadi ya wanawake viongozi barani Afrika, ikiwa ni mpango wa kuhakikisha wanapunguza ombwe la mwanamke viongozi pamoja na usawa wa kijinsia. Rachel Chacha ameandaa taarifa.
Mkutano huo uliofanyika kwa siku tatu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na washiriki 800 kutoka nchi 41, Rais wa shirika la kimataifa la Women Lift Health amesema utayari, ushirikiano na umoja baina ya wanawake unahitajika ili kufikia malengo ya kuwa na viongozi wanawake wa kutosha barani Afrika na hivyo kuondoa changamoto na vikwazo vilivyopo. Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wa shirika hilo wakiwemo viongozi wastaafu katika shirika la kimataifa la UNICEF pamoja na waziri mstaafu wa afya kutoka Botswana wamesema kuna haja ya kubadilisha mila na desturi sanjari na sera mbalimbali ili waweze kuwa na viongozi bora wanawake. Akizungumza kwa niaba ya serikali ya Tanzania, mkurugenzi wa huduma za uzazi kutoka Wizara ya Afya Dr. Makuani amesema mkutano huo umekuwa na mafanikio makubwa kwa nchi ya Tanzania na washiriki kwa ujumla, huku akiahidi kufanyia kazi maadhimio yaliyofikiwa ili kuboresha sekta ya afya nchini, hasa ya mama na mtoto. Mkutano huo umefanyika nchini ikiwa ni nchi ya pili kufanyika barani Afrika baada ya Rwanda ambao ulifunguliwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango siku ya Jumamosi.
Ni taarifa yake Rachel Chacha. Serikali imetakiwa kutoa majibu ya kujiridhisha kwa wananchi kufuatia taarifa ya mbunge wa viti maalum Esther Matiko baada ya kutoa malalamiko yake bungeni kuhusu mauaji yaliyofanyika mkoani Mara kutokana na baadhi ya askari wa wanyamapori. Kutoka bungeni Dodoma, Josephine Kaponya anaeleza zaidi.
Naibu Spika wa Bunge Mussa Azzan Zungu amesema hayo bungeni jijini hapa wakati wabunge wakichangia hotuba ya bajeti ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Akitoa ufafanuzi kuhusu suala hilo, ameeleza kuwa kufuatia maelezo hayo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda tume na tayari tume hiyo imeshawasilisha taarifa yake kwa rais na kubainisha kuwa tayari ameshapokea taarifa ya malalamiko hayo yaliyosemwa na Mheshimiwa Matiko.
Mheshimiwa Matiko amewasilisha mezani kwangu nyaraka za uthibitisho za ushahidi ambayo anao, na nyaraka hizi serikali mtakabidhiwa ili mzifanyie kazi, na mtapokuja kutoa maelezo yenu muwe na majibu ya mmefanya kazi vipi na kueleza umma ukweli ulivyo. Na kama mnavyofahamu, kwa Mheshimiwa Rais Yuko tayari kumchukulia hatua mtu yoyote atakibainika amekiuka taratibu za haki za watu kwenye taifa letu.
Awali, kabla ya kutoa ufafanuzi huo kutoka kwa naibu spika wa bunge, mbunge huyo amesema kuwa swala hilo ameshalipeleka serikalini na bado hakuna hatua zilizochukuliwa, na jambo hilo limemfanya naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Danstan Kitandula kutolea ufafanuzi juu ya hilo.
Tunaongea sio kisiasa, tunaongea bitterly. Mama na dhamira dhati, our people wanauawa. Msiweke mtani kabisa kwa watu, kwa maisha ya watu. Ni Tanzania pekee mwanadamu anafariki, watu wanatake easy, wanafanya siasa. It's only in Tanzania. Mimi ni mwanamke, mniulie mwanangu nalia kila siku. Mama atafanya rotour, atafanya the Amazing Tanzania, nikilia laana inaenda. We never grow katika utalii. Tusolve haya mambo once and for all.
Hakuna ushahidi wa wazi kwamba jambo hili lilihusisha askari wetu. Damu zilizoonekana kwenye eneo la tukio zilipelekwa maabara. Mkemia mkuu wa serikali matokeo yake anasema hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba damu hizi ni za binadamu.
Baada ya majibu hayo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama akatoa ufafanuzi kuhusu taarifa hiyo.
Kama kiti chako kitaridhia na kanuni zinaruhusu, basi kabla hatujaingizwa katika mtazamo huo wa kutokutenda haki na kujali uhai wa watu, tupatiwe hizo taarifa ziwe ni sehemu ya shughuli inayoendelea ndani ya serikali ya kulifanyia jambo hili utaratibu wa kiutafiti ili kuwa na mwisho mzuri utakaosaidia kukomesha jambo hilo kama lipo, kama itaonekana lipo.
Akitoa mchango wake, Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini, ameitaka serikali kurejesha fedha za serikali ya mifuko ya jamii, na suala hilo likatolewa ufafanuzi na naibu waziri Patrobas Katambi, huku mbunge wa Kigoma akiitaka serikali kutatua changamoto ambazo zipo maeneo mbalimbali hapa nchini.
Serikali irejeshe fedha zote ambazo zimezichukua kwenye mifuko ili kuirudishia uhai mifuko yetu ya hifadhi za jamii. Na ushahidi kwamba CAG ametuambia mara nyingi namna ambavyo hela zimechukua za serikali kwenda kufanya shughuli tofauti na shughuli za uhusiano na watu na watumishi.
Awali walikuwa wanapewa mafao bila hata kuchangia shilingi moja kwenye serikali na serikali kuwa ikilipia. Lakini baada ya mabadiliko ya sheria, hata wale ambao hawakuwahi kuchangia ilibidi serikali ibebe mzigo huo kutengeneza nafuu kwa hao. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba tutoe ule usawa wa kutokuonea katika maelezo, tuangalie pia kwamba wangapi waliopata nafuu.
Tatizo kubwa lililopo ni kwamba hii sekta binafsi inachelewa kukua na inarudishwa nyuma na serikali yenyewe inapotoa kazi kwa sekta binafsi. Kumekuwa na tatizo kubwa la ulipaji wa madeni ya kazi ambazo zinafanywa na wakandarasi na wazabuni wanaotoa huduma kwa serikali.
Awali katika kipindi cha maswali na majibu, serikali imesema magari yote ya serikali yanatakiwa kuwa yameegeshwa sehemu zilizotengwa kwa ajili hiyo ifikapo saa 12 jioni bila kukosa, vinginevyo kiwepo kibali maalum. Naibu Waziri wa Ujenzi Godfrey Kasekenya amesema hayo wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi Noah Sapatu aliyeuliza ni lini serikali itazuia kupaki magari ya serikali sehemu za starehe baada ya saa za kazi.
Taarifa yake Josephine Kaponya. Kufuatia kuharibika kwa miundombinu ya daraja la Luwawasi lililopo barabara ya Ruhuwiko C Luwawasi Sekondari inayounganisha kata ya Ruhuwiko na Mwenge Mshindo zilizopo halmashauri ya manispaa Songea mkoani Ruvuma na kupelekea kusitishwa kwa magari kutumia daraja hilo, wananchi wa kata hizo wameiomba serikali kuwajengea daraja jipya ili waondokane na adha wanayokumbana nayo kwa sasa. Taarifa yake Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Wananchi hao wamesema daraja hilo lililoharibika kwa kutitia upande moja kufuatia mvua zilizokuwa zikinyesha na kupelekea kusitishwa kwa matumizi ya magari ni kiungo muhimu kwa mawasiliano kwa wananchi wakazi wa kata za Ruiko na Mwenge Mshindo. Wamesema kata hizo zinaingiliana kwa shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kiuchumi na kijamii, hivyo kwa sasa wanapata adha ya kupata gharama kubwa ya kusafirisha bidhaa na wakati mwingine kuhatarisha uhai wa wagonjwa kwa kutumia mzunguko mrefu wa barabara.
Kama tunapatikana na dharura ya mgonjwa, Maana kwamba hatuwezi kupata msaada wa gari mathalani kama taksi, inabidi tutumie boda kwa kuwa ndio kitakuwa kivuko chepesi kwa muda huu hapa.
Pia tuangalie na sisi wakulima ambayo tunaishiriki kulima katika maeneo haya. Tunatoa mazao kutoka maeneo ya Mwenge Mshindo, Luila Kati na kuweza kuvusha kupeleka nyumbani. Gari la aina yoyote liwe kubwa liwe ndogo, hapa liweze kupita.
Hamna usafiri na daraja ni mbovu. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali ni tupewe msaada wa kututengenezea hili daraja.
Akielezea hali halisi ya miundombinu ya barabara katika halmashauri tatu zinazounda wilaya ya Songea, mkuu wa wilaya ya Songea Kapenja Mandire amesema wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Songea imeomba serikalini kiasi cha shilingi milioni 848 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa madaraja 8 ikiwemo daraja la mto Ruwawasi ambapo utekelezaji wake unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi wa 4.
Katika halmashauri zetu tatu tuna changamoto kubwa ambayo tumeipata kwenye miundombinu ya barabara. Sisi kama serikali tumefanya mikakati. Kwanza tumetembelea hayo maeneo na tumeshachukua hatua ya kuomba fedha kutoka mfuko mkuu wa barabara. Kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 tuanze ukarabati wa miundombinu yote ambayo makaravati yamevunjika, madaraja sijui yana changamoto kubwa, tuweze kurekebisha na kuweka mji katika hali ya usalama.
Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Zaidi ya wanafunzi 2000 ambao walifeli katika masomo ya darasa la 7 na kidato cha 4 wamefanikiwa kuhitimu masomo ya elimu ya sekondari na chuo kupitia utaratibu wa vyuo vya maendeleo ya jamii katika chuo cha Furahika kilichopo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Kuhitimu kwa wanafunzi hao ambao wanasomeshwa bila malipo kupitia utaratibu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ikiwa ni kwa ushirikiano na wadau wa maendeleo, ikiwemo katika chuo cha Furahika, inaelezwa kuwa ni mkombozi kwa wanafunzi wengi ambao walishindwa kusoma kutokana na kufeli ama kukosa fedha, ikiwa ni mpango wa serikali kupitia wadau wa maendeleo kuikomboa na kuisaidia jamii ya Tanzania ili kupata elimu hususan ya mafunzo stadi na mafunzo ya ufundi. Akizungumzia mafanikio ya uongozi wa Rais Dr. Samia katika upande wa elimu hususan maendeleo ya jamii, kaimu mkuu wa chuo cha Furahika kilichopo jijini Dar es Salaam, Dr. David Msuya amesema mafanikio hayo yanatokana na utashi na uhuru uliopo katika asasi na taasisi za kiraia nchini uliowekwa na serikali ya awamu ya 6, ambapo kwa mwaka huu pia zaidi ya wanafunzi 800 wanatarajiwa kuandikishwa na kupata elimu, ambao ni wale waliofeli kidato cha 4 na darasa la 7.
Na sisi tunawalenga wale ambao wazazi hawana uwezo kabisa, ili wawalete hapo, isiwe sababu kukosa kufeli darasa la saba si mwisho wa mafanikio. Kufeli darasa la saba sio mwisho wa mafanikio, wala kufeli kidato cha nne sio mwisho wa mafanikio. Ukiwa serious, tunao wabunge wa darasa la saba wamejiendeleza, saizi na wao wanaitwa madokta. Kwa hiyo tunaamini na unapopata vyeti vya VETA wewe ni rahisi kwenda kusoma chuo kingine chochote ukajiendeleza, lakini lazima uanzie kwenye vyuo vya ufundi ambavyo vitakujenga, vitakusaidia kwa malengo yako. Na tunatarajia kupokea wanafunzi 320. Kwa hiyo dirisha hili sasa ndio tumeanza kuwapokea wanaosoma bure hapa kwetu.
Aidha, Msuya ameiomba serikali kusimamia utekelezaji wa agizo la kuanzishwa kwa mabaraza ya watoto katika shule zote nchini ili kuwanusuru na vitendo vya ukatili na kuwafanya watoto kufurahia masomo. Nao baadhi ya wanafunzi walionufaika kupitia mpango huo wamemshukuru Rais Dr. Samia kwa kuweka utaratibu huo, huku wakieleza matarajio ya kozi wanazozisomea kwa sasa.
Yaani ametupa kipaumbele kwa vijana na kozi ya ubandari, clearing and forwarding.
Napenda kumpongeza Mama Samia kwa kutupa fursa hii kama sisi wanafunzi kusomea kitu ambacho tunachohitaji ili kesho na kesho kutwa tupate kazi. Mimi kwa sasa hivi napenda kuchukua kozi ya bandari ambayo nitasomea forklift.
Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, wananchi na madereva bodaboda wametakiwa kuchukua tahadhari pindi wanapovuka maeneo ya mito ili kuepuka maafa, kwani tayari baadhi ya watu wamekwisha kusombwa na maji. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya uliopo kata ya Bunju manispaa ya Kinondoni, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam, Lazarus Anosise Mwakiposa, amesema kumekuwa na changamoto kwa wananchi ikiwemo madereva wa bodaboda kudharau kina cha maji na kuvuka bila tahadhari, jambo ambalo limekuwa likisababisha maafa. Aidha, Mwakiposa amesema miongoni mwa maeneo ambayo ni hatarishi kwenye mtaa huo wa Dovya ni pamoja na maeneo ya mto Nyakasangwe, hivyo amewataka wananchi kufanya shughuli zao kwa kuchukua tahadhari, kwani mto huo umeshababisha maafa kwa madereva wa bodaboda kusombwa na maji, huku pia akiweka msisitizo wa tahadhari kuchukuliwa kwenye maeneo yote ya mito jijini humo.
Sehemu zile nyingi ambazo ni hatarishi tumewaambia wananchi kwamba hapa watoto hawataki kucheza, hata watu wazima hupaswi kuvuka maji yanayotembea, ambao unaona kabisa haya maji ni mengi yanatembea, hupaswi kuvuka. Lakini pia ukiona mchanga juu umeinuka kuna ubichi, ujue chini kuna maji, kwa hiyo usipite pale, utatumbukia. Nadhani ilikuwa nzuri zaidi kufuata sehemu ambazo ni mahali pakavu, ukapita ukaendelea na safari yako.
Katika hatua nyingine, Mwakiposa amewataka wananchi kuimarisha usafi na utunzaji wa mazingira ili kuepukana na maradhi, huku pia akihimiza suala la upandaji miti kando ya mito kuzuia mmomonyoko pamoja na kupanda miti maeneo ya barabarani ili kuboresha mazingira.
Hiki ni kipindi cha kutunza mazingira. Muda huu mvua inanyesha chini pabichi, unaweza ukapanda mti ukaota. Twendeni kando kando ya mto tukapande miti, halafu twendeni kando kando ya barabara zote tupande miti. Miti itaota kwa sababu chini ni pabichi, huna haja ya kumwagilia, mvua inanyesha kila siku. Huu wakati ndo wakati wa kwenda kutunza mazingira.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Mkuu wa wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, Judith Nguli, ametoa wito kwa wananchi kuwa na desturi ya kupima afya mara kwa mara. Kutoka Morogoro, Nancy Ibrahimu anaeleza zaidi.
Nguli amebainisha hayo huko Turiani wilayani Mvomero mkoani Morogoro katika maadhimisho ya Siku ya Afya Duniani iliyokwenda sanjari na kauli mbiu isemayo afya yangu haki yangu.
Leo nimeambiwa kuna watu wamejitokeza kupima pale afya, pressure. Amekwenda tu kama utani, lakini kupimwa anaambiwa una pressure 180, karibu 200 na kitu. Anashangaa kwa sababu anajiona yuko kawaida, lakini kumbe ana nini? Ana pressure. Sasa pressure ikipanda zaidi, ikichanganyika huko na sukari ikipanda, ndio yule anapata stroke. Anaanza sasa kuwa mlemavu tena kwa mara nyingine, kwa upande mwingine, au anafariki.
Akimwakilisha mkurugenzi msaidizi sehemu ya elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya Dr. Tumaini Haonga, Simon Nzilibili amesema takriban wananchi wamefikiwa na huduma mbalimbali za afya.
Tumefanikiwa kutoa huduma za afya kwa wananchi wapatao 80,172. Wameenda sambamba na zaidi ya wananchi 20,000 ambao wamefikiwa kwa elimu ya afya kupitia namna mbalimbali. Moja ilikuwa ni vyombo vya habari kupitia Budi FM pamoja na redio mojawapo hapa mkoani, lakini pia kulikuwa na upigaji wa matangazo kwa njia ya magari ya matangazo yamepita yakihamasisha, lakini pia tulikuwa na uhamasishaji wa jumla hapa uwanjani asubuhi mpaka jioni.
Naye mratibu wa maadhimisho hayo kitaifa Grace Msemwa amesema lengo la maadhimisho hayo ni kuhakikisha jamii inapata elimu kwa usahihi kuhusu masuala mbalimbali ya afya pamoja na huduma za afya. Nao baadhi ya wananchi waliopata huduma mbalimbali za afya kupitia maadhimisho ya Siku ya Afya Duniani akiwemo Joseph Fungo pamoja na Elizabeth Severin wameishukuru serikali kwa kuadhimisha Siku ya Afya Duniani kwa kutoa huduma bure katika jamii husika kijijini. Ikumbukwe kuwa maadhimisho ya Siku ya Afya Duniani yamekwenda sanjari na kauli mbiu isemayo afya yangu haki yangu, ambapo kwa hapa nchini pamekuwa na bonanza la michezo Turiani wilayani Mvomero mkoani Morogoro, huku huduma mbalimbali za afya zikitolewa tangu Aprili 4, 2024.
Taarifa yake Nancy Ibrahim.
Wananchi wa mtaa wa Samina kata ya Mtakuja halmashauri ya mji wa Geita wamedai kuathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Geita kutokana na kuzingirwa na maji kwenye makazi yao na kusababisha baadhi ya nyumba kuanguka na kuharibu mashamba yao kutokana na maji kujaa. Taarifa yake Joel Maduka kutoka Geita inatueleza zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari ambao wamefika na kujionea adha kubwa ambayo wananchi wanapambana nayo kutokana na kujaa kwa maji kwenye makazi yao na kwenye mashamba, Elena Paulo Misoji na Mashauri Johni ni wakazi wa mtaa huo, wamedai mvua hiyo imesababisha hasara kubwa kutokana na kuharibu baadhi ya thamani za ndani na wengine wameyakimbia makazi yao na kujikuta wakilala nje.
Hapa watu wa mgodi, majirani zetu waliweza kuchukuliwa kwa maana ya kwamba wanaandaa sehemu ya bonde la kuweka maji, wakalipwa, kabaki sisi maeneo haya. Lakini namna tulivyokuwa tukiendelea, miaka inavyoendelea, maji hayo yanafurika, ambayo eneo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya maji maalum likafurika, maji yakawa yanamwagikia shambani kwetu hapa.
Mwaka huu tena maji yamefurika, yameharibu vyombo vyote ambavyo vilikuwa ndani mle na vingine vilikuwa nje. Mazao yaliyokuwepo hapa karibu yote yameteketea. Kwani mbona wasitujali? Maji nakaa yamekaa mpaka angalia mpaka kipindi hiki. Hata mimi mwenyewe mnaona nilivyolowana kwa ajili ya kuingia ndani kwenda kuokoa vidogo vidogo.
Mbali na kuharibu makazi na mashamba, mvua hiyo imeharibu pia kiunganishi cha daraja.
Kutokea kwa maji haya imeweza kuzuia daraja hili. Kwa hiyo huduma za kijamii zimekwama sasa, kwa sababu kijiji cha pili kina dispensary. Inapotokea majirani zetu wamepata matatizo, mama wajawazito hawezi kulazimika kuvuka hapa. Kuna kina mama wanavuka kwa mtumbwi usiku hapa, wanafunzi wanavuka kwa mitumbwi, ambao ni eneo hatari sana, maji ni marefu. Pia ikitokea matatizo mengine ya kijamii huku, uvamizi, wananchi wa huku hawezi kutoa sapoti kwa wananchi wa pili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Joseph Kazungu pamoja na balozi wameelezea hatua ambazo wameshawahi kuzichukua za kuwasaidia wananchi wao, lakini hadi sasa hazijaweza kuzaa matunda.
Ombi langu mimi nafikiri GGM waangalie namna ya na watu wa bonde nafikiri waangalie namna ya kuangalia watu wanaopakana na hili bwawa, kuweza kuwafanyia uthamini na pengine kuzuia shughuli za maendeleo pale kuendelea, lakini kuweka miundombinu rahisi ambayo haitaruhusu maji kuwa yanarudi kwenye makazi.
Naomba tu wafungue njia ya maji haya ila yapate kwenda, tupate yapunguke, ila yasitufikie sisi wananchi walio kando ya bwawa.
Asante sana Joel Maduka kutoka huko Geita. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari na mimi ni Kamila Mbwana. Kabla ya kupata mapumziko mafupi, Songa na Samia leo inakujuza machache katika ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Tunaungana na Zura Yunus kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu.
Songa na Samia kwa dakika moja. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Bunge limeratibu masuala mbalimbali ya kisiasa, kubwa likiwa ni kutungwa kwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Pia serikali imeendelea na uratibu wa shughuli za maafa yaliyotokea maeneo mbalimbali nchini ikiwemo maporomoko ya tope, mawe na miti yaliyotokea wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Serikali iliratibu swala zima kuanzia kuokoa waathirika na mali zao, kusimamia swala la mazishi pamoja na hatua za kurejesha huduma za maji na afya, umeme, barabara, shule na masoko. Serikali imeridhia pia kujenga nyumba 108 za kudumu za makazi ya waathirika wa maafa hayo. Serikali imepata mafanikio katika kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2023 ilifanikisha ukamataji wa jumla ya kilogramu milioni 1.96 zilizohusisha watuhumiwa 10,522. Hii ni Songa na Samia.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaahidi viwango vya ubora wa bidhaa na huduma unalingana kwa nchi zote za bara la Afrika.